Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha sana katika somo la leo, somo zuri ambalo Bwana kwa neema yake amenisaidia kuliandaa na kulileta mbele zako. Kama nilivyotangulia kusema siku chache zilizopita, kitabu cha Ufunuo kimekuwa ni msingi mkubwa sana wa Biblia. Na kwa sababu hiyo, kwa kushindwa kukielewa kitabu cha Ufunuo kimesababisha madhara makubwa ndani ya kanisa, kwa kupata elimu ambazo sio sahihi wala hazitokani na Biblia. Mwaka jana nimefundisha kitabu chote cha Ufunuo sura kwa sura, tangu sura ya kwanza mpaka 22. Kutokana na maswali mbalimbali ambayo tuendelea kuyajibu, niliahidi kurudia baadhi ya sura chache, sio zote kama nilivyofanya mwaka jana. Jumapili mbili zilizopita nilikuwa nimefundisha sura ya 11 ya Ufunuo, nimefundisha sura ya 12 ya Ufunuo, na leo ninakwenda kusoma sura ya 13 ya Ufunuo. Na katika kuelezea nimekuwa nasisitiza kwamba kitabu cha Ufunuo hakitabiri, ila kinatupa nabii za manabii waliotangulia kutabiri, kinatufafanulia, kinatufunulia. Na sio nabii tu, hata kinafunua baadhi ya mafundisho ya Yesu Kristo na mitume pia, hata baadhi ya mafundisho kutoka Torati na Zaburi pia. Lakini chenyewe kitabu cha Ufunuo au Yohana mwenyewe alikuwa sio nabii, hakutabiri. Mungu alimpa ufunuo. Jambo hili limekuwa likileta changamoto, nimeendelea kusisitiza na hata leo nasisitiza hivyo. Na katika vitabu hivi, ndani ya kitabu cha Ufunuo kuna nabii nyingi ambazo zilitimia, hatuzisubiri, lakini zipo nabii chache ambazo zilitabiriwa na nabii bado hazijatimia. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kuna unabii ambao unasubiriwa, lakini si kwamba kitabu kimetabiri, hapana. Kinatufafanulia waliotabiri ni manabii. Ndio msingi wa kukielewa kitabu cha Ufunuo. Mojawapo ya sura ambazo zina unabii ambao bado haujatimizwa ni sura ya 13. Lakini tulisoma sura ya 11, unabii ulikwisha kutimizwa zamani. Tumesoma sura ya 12, unabii wake ulishatimizwa zamani. Sura ya 13 unabii wake haujatimizwa. Naanza kusoma kwa jina la Bwana. Sura ya 13 mstari wa kwanza unasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na kichwa na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Niishie hapo kwanza, mistari hiyo minne niliyoisoma. Haya maneno tunayasoma kitabu cha Ufunuo, lakini Yohana alikuwa anatufafanulia nini? Alikuwa anafafanua au anafunua unabii ambao ulitabiriwa na Danieli. Danieli ndiye aliyetabiri habari za mnyama. Sura ya 7 ya Danieli, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, tunaona kuna wanyama au mpaka 7 kuna wanyama wanne alionyeshwa Danieli. Mstari wa 3 unasema ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba. Mstari wa 5, tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu. Mstari wa 6, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine ambaye ni watatu kama chui. Mstari wa 7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Katika kufuatilia Biblia nyingi, matoleo ya siku za leo, kuna matoleo mengine, huu mstari wa 7 haijaandikwa pembe 10. Biblia zimeandikwa pembe 4. Kuna baadhi ya Biblia unaweza, ndugu msikilizaji, kuangalia Biblia yako imeandikwa pembe 10 au imeandikwa pembe 4. Kama imeandikwa pembe 4, ndio makosa yanayotokea katika kuchapisha Biblia siku za leo. Lakini ni pembe 10, sio 4. Danieli aliona wanyama wakitokea baharini. Ufafanuzi umetolewa katika sura hii ya Danieli. Mnyama wa kwanza, tafsiri yake ilionekana kwamba ni ufalme wa Babeli ambao ulijaribu kutawala dunia, lakini ukapinduliwa baadaye. Na ufalme wa pili au mnyama wa pili ulikuwa ni ufalme wa Uajemi, nao ulipinduliwa baadaye. Na ufalme wa tatu ambao ni mnyama wa tatu ambaye ilikuwa ni ufalme wa Ugiriki, nao ulipinduliwa baadaye. Huu ufalme ulipinduliwa na mnyama wa nne ambao ni ufalme wa Kirumi, ambao tunasoma mstari wa 7 ulikuwa ni na nguvu kuliko falme zote zilizotangulia. Katika historia hizi falme zote zilitawala dunia, lakini ufalme wa Rumi ambao ni wanne na mnyama wa nne ndiye aliyekuwa na nguvu kuliko falme zilizotangulia, na alitawala eneo kubwa, na alitawala kwa muda mrefu, na alikuwa na mamlaka kubwa kuliko wanyama waliotangulia. Ndani ya mnyama huyu wanne, ukisoma baadaye kulikuwa na pembe, alikuwa na pembe. Tumeona pale mstari wa 7 unasema alikuwa na pembe 10. Lakini pia ikainuka pembe moja ndogo na kuziangusha pembe nyingine. Hiyo pembe ndogo ilikuwa na kinywa kama cha mwanadamu, ikinena maneno makuu ya kumkufuru Mungu. Hiyo pembe hiyo iliyochipuka ndani ya mnyama wa nne. Ukiendelea katika sura hii ya 7, hiyo pembe baadaye ilianza kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Sasa unabii huu ulikuwa ni unabii wa Danieli. Na Danieli alipotaka kujua mambo haya yanatokeaje, Mambo haya yanatokeaje? Mstari hii mstari ukisoma inatueleza kwamba Danieli hakupata majibu kwamba hii itatokeaje, itakuwa lini. Lakini mstari wa 27 au ukianzia mstari wa 26, hukumu itawekwa nao watamuondolea mamlaka yake. Ni kwamba huu ufalme utatokea mpaka wakati wa hukumu ambao ni mwisho wa dunia. Sasa unabii huu Yohana ndiye anatufafanulia tuelewe kuhusu unabii huu katika sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo. Anatueleza kwamba nikaona mnyama akitoka katika bahari, na kule tumesoma mnyama alitoka, wanyama wote wanne walitoka baharini. Baharini inamaanisha nini? Bahari inamaanisha ulimwengu. Ulimwengu unafananishwa na bahari. Wote ni wanyama waliotoka ulimwenguni, duniani, baharini. Sasa hapa Yohana haelezi wale wanyama wengine watatu, anamuelezea mnyama mmoja wa mwisho ambaye utawala wake unafika mpaka mwisho wa dunia. Anasema alitoka baharini, alikuwa na pembe 10 kama tulivyosoma katika Danieli, na alikuwa na vichwa 7, na juu ya pembe alikuwa na vilemba 10, na juu ya vichwa ana majina ya makufuru, majina ya kukufuru. Katika Danieli tumesema alikuwa na ana maneno, ana kinywa kilikuwa kinanena maneno makuu, maneno makuu. Hapa tunaona majina ya makufuru. Sasa hizi pembe ni nini? Na hivyo vichwa ni nini? Kitabu cha Ufunuo kinajaribu kufanua vitu kadhaa. Nikikupeleka sura ya 17 ya Ufunuo huu, nataka nikupe maelezo kuhusu pembe na vichwa. 17 mstari ule wa 10, nianzie mstari wa 9. Hapa ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa 7 ni milima 7 anayoikalia mwanamke huyo. Mwanamke tutaona pia ambaye anaelezwa ndani ya sura hii ya 17, kuna mnyama, kuna mwanamke. Sura ya 13 inaeleza mnyama, sura ya 17 inaeleza habari ya mwanamke. Katika sura ya 13 kuna mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Sura ya 17 inaeleza mwanamke ambaye amebebwa na mnyama. Sasa hapa naeleza kuna ile vile vichwa 7 ni milima 7 ambayo anaikalia mwanamke. Tutaangalia baadaye mwanamke ni nini. Mwanamke ni mambo ya ni dini. Dini inayobebwa na huyo mnyama, inayobebwa na huo ufalme. Mstari wa 10 anasema navyo ni wafalme 7. Hivyo vichwa hivyo ni wafalme 7. Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuweko naye hayuko, yeye ndiye wa 8, naye ni mmoja wa wale 7, naye aenenda kwenye uharibifu. Kuna wanyama wengi wanapita, lakini yuko yule atakayekuja baadaye ambaye muda wake wa kukaa utakuwa mchache, muda mchache. Huyo ndiye tunayemzungumzia hapa. Je, kuhusu zile pembe 10? Hapa tumeangalia vichwa. Mstari wa 12 sura hiyo ya 17 inasema zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10.
ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Wakati huyo mnyama atakapokuwa anapata ufalme wake, kutakuwa na wafalme wengine 10 watakaopata ufalme pamoja naye. Wakati huo ndio zile pembe 10 ambazo watakuwa chini yake. Tutasoma baadaye. Hawa ndio watakaomuinua huyu mnyama. Tunaona kuna majina ya makufuru. Wakati katika Danieli tumesoma kutakuwa na maneno makuu dhidi ya Mungu, kumsema vibaya Mungu na kumtukana Mungu. Sasa huyu mnyama nani? Ni utawala, ni ufalme. Maana kule katika Danieli tulisoma, tuliambiwa hawa wanyama ni wafalme. Nimesema kuna ufalme wa Babeli, ufalme wa Kiajemi, ufalme wa Kigiriki, ufalme wa Kirumi. Hawa wanyama ni ufalme. Lakini pembe iliyochipuka ni mtu atakayeongoza ufalme. Kuna watu wengi wanachanganya. Unaposoma habari za mnyama wanakwenda moja kwa moja kwamba ni mpinga Kristo. Lazima ulinganishe maandiko. Danieli anazungumza habari ya mnyama pamoja na pembe iliyochipuka. Pembe ilikuwa mfano wa mwanadamu, ilichipuka juu ya mnyama. Mnyama ni ufalme, ni utawala. Pembe iliyochipuka ni mtu, ndio mwenye kinywa cha kunena maneno makuu mabaya, na ndiye mpinga Kristo. Huu ulikuwa ni unabii wa Danieli. Sasa Yohana anatuthibitishia, anasema atakuwa na majina ya makufuru. Mstari wa pili, yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Huyu mnyama, huu ufalme wa Warumi uliisha kama falme nyingine zile tatu za nyuma zilivyokwisha. Lakini ufalme huu ulikwisha katika kipindi cha Yesu. Yesu amezaliwa ndani ya ufalme huu wa Rumi, ufalme wenye nguvu. Historia inaonyesha ufalme huu ulidumu kwa muda wa miaka 500. Miaka 500 toka 30 BC mpaka 470 na kitu na 7 na 6 AD, ama ni miaka 500. Baada ya ufalme huu wa Kirumi kufa na kupotea, nani aliupindua? Haukupinduliwa na mtu, ulipinduliwa na Yesu. Historia inaonyesha kadiri Injili ilivyokuwa inaendelea kuhubiriwa, ndivyo nguvu ya ufalme huu ilivyokuwa inazidi kupungua na kukosa nguvu. Pia ilikuwa inatimiza unabii wa maono ambayo aliyaona Nebukadneza katika sura ya pili ya Danieli, ambayo yalitafsiriwa na Danieli kwamba jiwe lilitoka juu kuja kuipiga sanamu na kuipeperusha isiwepo tena. Na lile jiwe lilipopiga sanamu na kuivunja vipande na kuipeperusha visiwepo vipande vyote, lile jiwe likakua likawa mlima. Ule mlima ukajaza dunia. Mlima ni Yesu. Yesu ndiye aliyekuja kupiga sanamu, kupiga falme za kidunia zilizojiinua kutawala dunia, wakati yeye Yesu ndiye mtawala wa dunia. Yesu alikuja kupiga. Kwa hiyo ufalme wa Rumi ulipinduliwa na nani? Ulipinduliwa na Yesu, ulipinduliwa na Injili ya Yesu Kristo. Haukuwepo tena mpaka leo, hatuna ufalme wa Kirumi unaotawala dunia. Lakini unabii unasemaje? Kutokana na unabii wa Danieli, mambo ambayo Danieli hakuyaeleza vizuri, sasa Ufunuo unatufafanulia zaidi. Mstari wa 3 anasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Biblia inazungumza habari ya kufunguliwa kwa shetani. Shetani atakapoachiliwa mamlaka yake kabla ya kurudi kwa Yesu, atafunguliwa shetani. Maana sasa amefungwa, atarejeshewa nguvu zake, aujaribu ulimwengu. Watu wanauliza, kwa nini Mungu aruhusu mpinga Kristo aujaribu ulimwengu? Hili ni pepeto. Yesu hawezi kuchukua makapi, anachukua ngano. Anachukua ngano. Hili ndio pepeto la mwisho wa dunia. Mpinga Kristo atakapoinuka, joka atafunguliwa mamlaka yake shetani ambaye ni joka, na kiti chake cha enzi cha shetani atamkabidhi huyo mnyama. Maanake ataukabidhi huo ufalme, huo utawala. Kwa maneno haya anasema yule mnyama alikuwa na jeraha, hakuweza kuendelea tena kutawala, lakini sasa jeraha lake litapona, na watu wote dunia nzima itashangaa kuona alikuwa na jeraha la kifo, sasa lile jeraha limepona, amekuwa mzima, anatembea na amepewa mamlaka na yule joka na yule shetani. Ataendesha ufalme na utawala si kwa nguvu zake, ataendeshwa kwa nguvu za kupewa na mnyoka na kupewa na shetani. Huo ni utawala utakaoinuka wa mwisho wa huyo mnyama. Kwa hiyo tunapozungumza mnyama ni ufalme uliokufa, sasa utainuka tena. Kabla Yesu hajarudi, ufalme huu utainuka. Maana jeraha hilo lilishakufa, alipata jeraha hakuweza kuendelea, lakini sasa jeraha litapona na dunia yote itashangaa kuona yule mtu alikufa, jeraha lake sasa tena limepona, amepata nguvu. Mstari wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, ulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Kazi yake Yesu, huyu ufalme huu ni kuungana na shetani. Shetani atautumia ufalme huu kumtukana Mungu, kutukana kanisa, kuwatukana watakatifu na kuwanenea kila neno baya na maneno makuu mabaya dhidi ya Mungu. Ndio ufalme huu utakavyofanya. Ndio kusudi lake la kuinuliwa tena. Kazi ya kutukana. Mstari wa 7. Tena ufalme huu, huyo mnyama atakuwa na mamlaka, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Kupigana na watakatifu. Atafanya vita na watakatifu, kupigana vita. Mstari wa 8, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Kuandikwa katika kitabu cha uzima ni kuokolewa. Kama umeokoka kweli, kama umezaliwa na Mungu kweli, wewe umeandikwa katika kitabu cha uzima. Mambo haya, madhara haya ya kumwabudu na kumsujudia mnyama, ufalme huu wa shetani uliosimamiwa na nguvu za shetani, utawala. Watakaoshangaa na kuzubaa ni wale ambao hawajaandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Maana yake nini? Ni wale ambao hawajaokoka, hawakumwamini Yesu, ndio watakao kuwa wajinga wa kushangaa ufalme huu, wakiona ameinuka na kufanya mambo makubwa.
Na mateso na kupigana vita na watakatifu. Watakatifu ni kanisa. Atainuka ili kushindana na kanisa. Kabla Yesu ajaja, aliangamize kanisa, awaangamize watakatifu. Mstari wa 9, mtu akiwa na sikio na asikie. Kuna ndugu moja aliniuliza swali wiki iliyopita kwamba nimfafanulie mstari wa 9 wa kitabu cha Ufunuo 13. Huu mstari wa 9 una maana gani? Nilimwambia nitakapofundisha somo hili nitauelezea huo mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 unasema mtu akiwa na sikio na asikie. 10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Wakati mateso na shida na kunyanyasika kwa kanisa, shetani akifanya vita na kanisa kwa kutumia ufalme huu wa Kirumi ambaye unaitwa mnyama, ndani yake kutakuwa na nguvu zote za shetani, maana ataweka kiti chake na mamlaka yake humo. Wakati ufalme huu unashindana na kanisa, unashindana na watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mnyama atatawala, atapewa mamlaka ya kutawala dunia yote. Na vita hivi na mateso haya, watakatifu hawatapigana vita, hawatarudisha kisasi, hawatapigana katika mwili wao, wataendelea kumtegemea Mungu. Hapa ndipo imani ya watakatifu itakapoonekana. Hapa wakati ufalme wa dunia unainuka kufanya vita na watakatifu na kanisa, hatufanyi vita vya mwili, tunafanya vita vya kiroho. Hatutachukua silaha, hatutachukua upanga, hatutachukua bunduki. Vita hivi havitakuwa vya bunduki. Na ndipo subira na imani ya watakatifu itakapoonekana. Maana anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Sisi sio wa kuua kwa upanga. Sisi hatuna kisasi. Lakini Bwana atapigana kwa ajili yetu. Ukisoma Danieli 12, Danieli 12 alisema, ndipo nikamwona malaika Mikaeli jemadari mkuu anayesimama upande wa watu wake. Yaani ndiye atakayepigana. Jemadari manake atapigana yeye, sio sisi, sio watakatifu watakaopigana. Atawaambia watulie katika dhiki na shida. Vita ni vya Bwana, atapigana kwa ajili yao, maana ni jemadari. Hapa ndipo imani itakapoonekana. Kuna mafundisho mengi, watu wanasema vita hivyo watakatifu watasimama na Yesu, watafanyika kwa jeshi la Yesu Kristo, watapigana na Yesu atawafundisha watu wake jinsi ya kupigana vita, atawapa na silaha na mabunduki na mabomu, na mpinga Kristo atakuwa na jeshi lake, alafu tutapigana vita vya mwili. Mafundisho ya kishetani hayo. Kanisa la Mungu haliwezi kupigana vita vya mwili, haliwezi kulipa kisasi, haliwezi kutumia upanga. Vita vyetu ni vya kiroho. Jemadari wetu ni Yesu. Yesu hapigani vita vya kimwili, anapigana vita vya kiroho. Hapa ndipo imani ya watakatifu itakapoonekana wakati huo, na subira ya kumsubiri Bwana. Hii ndio kazi ya mfalme. Huyo ndio mnyama aliyezungumzwa na Daniel. Lakini Daniel hakuishia mnyama, aliishia ndipo pembe nyingine ndogo ikachipuka, ikawa na maneno mabaya, ikasema vitu vibaya pembe. Wakati Daniel anazungumza habari ya mnyama na pembe, tunasema mnyama ni ufalme, ni utawala, pembe ni mtawala, ni mtu. Katika Ufunuo anatuambia kuna mnyama huyu ambaye tumesikia habari zake, alafu tunasikia tena kuna mnyama mwingine. Yohana anatumia mnyama mwingine. Kuna mnyama wa kwanza, alafu na mnyama mwingine. Mstari wa 11, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, Naye alikuwa pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Mnyama huyu wa kwanza atatumia uwezo wote aliopewa na joka. Hiyo ndiyo serikali itakayosimama siku za mwisho, itakayoongozwa na Rumi. Mnyama mwingine ambaye ni mnyama wa pili atatumia uwezo wote aliopewa na mnyama wa kwanza. Unaona mnyororo ulivyo? Huyu mnyama wa pili ni mtu. Ndio maana Biblia inasema ana mfano wa mwanadamu, ana mfano wa mwana-kondoo, lakini kinywa chake anasema kama joka. Huyu ni mtu atakayeongoza hii serikali, ndio tunayemuita mpinga Kristo, ambaye kwa Danieli tumeona ni pembe ndogo. Hapa tunamuona ni mnyama wa pili. Mstari wa 12, anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza aliopewa. Maana mtu amepewa mamlaka na serikali yake na ufalme wake. Mstari ule wa 13 au 12 huo huo nimalizie, anasema naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Huyu ndiye atakayefanya dunia yote iheshimu serikali ya Rumi, iheshimu utawala wa Rumi, iheshimu ufalme huo ambao ulikuwa umekufa, lakini jeraha lake limepona sasa, ameinuka tena. Wakati huu yupo, ila hatawali dunia. Atakaposimama ni kwa ajili ya kutawala dunia. Alijaribu mara ya kwanza kutawala dunia, jiwe liliposhuka ambaye ni Yesu Kristo lilibomoa ufalme wake, likamjeruhi. Jiwe ambaye ni Yesu alimjeruhi, alijeruhi ufalme wa Rumi, akapata jeraha ambalo halijapona mpaka sasa. Atakapomwachilia jeraha litapona, litasimama tena, arudie kwa mara nyingine kutawala dunia. Mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, kwa kuwa ana mfano wa mwanakondoo. Maandiko katika Danieli inaonyesha kwamba atakuwa mtu wa dini, tena atakuwa mtu wa siasa, atakuwa mtawala, tena atakuwa mtu wa dini, lakini imani potofu, imani ya uongo, ili kuwadanganya watu. Na kwa sababu wengi walikuwa wamemkataa Yesu, watadanganywa wengi, watamfuata, watamwamini. Atafanya na ishara na maajabu na miujiza ya udanganyifu ili kuteka maelfu, kuteka makundi. Paulo katika Tesalonike alitangulia kusema roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa, lakini yuko anayezuia. Anayezuia ni nani? Ni Yesu, hajamruhusu. Wengine wanasema ni kanisa linazuia. Sio kanisa. Kanisa halina mamlaka ya kumzuia. Yesu amezuia mpaka atakapoachilia wakati wake ufike. Roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa. Tunaionaje? Ndio maana utaona leo kuna miujiza feki mingi, miujiza ya uongo mingi inakusanya watu maelfu na maelfu. Hiki ni cha mtoto. Atakapotokea mwenyewe huyu mfano wa mwanadamu mwenye kunena kinywa kama joka, ambaye ni mnyama wa pili au mnyama mwingine, kuendeleza ufalme wa mnyama wa kwanza ambaye ni mpinga Kristo, atafanya ishara kubwa za kudanganya ulimwengu kabla ya wakati wake. Leo kuna roho ya mpinga Kristo, roho inatenda kazi na ishara na maajabu na miujiza, lakini yeye mwenyewe bado hajatokea. Yuko anayezuia, Yesu Kristo. Hizi ndio ishara.
Atakuwa na ishara. Mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Huyu mpinga Kristo ndiye atakayefanya kazi kuinua ufalme wa Kirumi, kuupigia debe. Huyu mnyama wa pili ataupigia debe ufalme yule mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ni ufalme, ni utawala. Atahamasisha mataifa wamkubali, wajiunge. Tukisoma sura za mbele tutaziona inasema falme nyingi zitakabidhi utawala wao kwake, atawale yeye badala yao, ndipo atakapopata nguvu ya kutawala dunia. Haya tunayapata kwenye sura 17, kwa kuwa bado hatujafika nisije nikakuchanganya, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anasema ataushawishi ulimwengu wamtengenezee sanamu. Sasa nataka kueleza sanamu ni nini? Kushawishi ulimwengu wote umfanyie huyu mnyama sanamu. Sanamu ni kitu gani? Watu wanafundisha sanamu itakuweko kule Uyahudi, si wapi kule, si wengine wanasema itakuwa wapi, alafu tutakuwa tuna watu wanakwenda kuiabudu, itakuwa inaongea, itakuwa inanena, si kwa televisheni, si kwa satellite na maneno mbalimbali. Huo ni uongo mkubwa. Tuielewe lugha ya Kibiblia. Sanamu ni nini? Sanamu ni nini? Sanamu ni fedha. Atamtengenezea uchumi, uchumi imara, na nguvu ya Rumi, nguvu ya mpinga Kristo, nguvu ya mtawala itakuwa katika uchumi, itakuwa katika sanamu. Sanamu inayosemwa ni uchumi, utakuwa mikononi mwake. Na maneno haya tunayapata wapi? Tunayapata kutoka kwenye unabii wa Danieli. Danieli anasema atamiliki hazina, ataendesha nchi kwa rushwa, mali zote zitakuwa mikononi mwake, atawagawia wale watakaomkubali. Ndivyo Danieli anavyoeleza sura ya 11 na sura ya 8. Kwa hiyo uchumi ndio sanamu. Kuthibitisha jambo hili, hebu tuangalie Mathayo 22. Mathayo 22, tuangalie kidogo. Mathayo 22, Mathayo 22, nasoma ule mstari 22, nisome mstari ule 17. 17, nianzie 17. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Ni maswali ya Mafarisayo hayo. Mstari wa 18. Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Mstari wa 19. Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Akawaambia, walipomwambia ni halali, akawaambia, nileteni fedha mnayolipia kodi.
Si mnaniuliza kama kulipa kodi ni halali au sio halali? Nileteni hebu hiyo fedha mnayolipa kodi. Wakamletea dinari. Maana wakati fedha iliyokuwa inatumika ilikuwa dinari. Wakamletea dinari. Akawauliza, ya nani sanamu hii? Wakamwambia ni ya Kaisari. Fedha katika historia yote inaitwa sanamu. Sanamu. Hata ukisoma ndani ya Marko utaona na Luka pia ameeleza hayo hayo. Anatumia neno sanamu. Fedha ni sanamu. Tunathibitisha jambo hili kutokana na unabii wa Danieli kwamba ataongoza nchi kwa fedha na hazina. Katika sura hii ya Ufunuo 13 ambayo tunasoma tunaendelea nayo, wakamfanyia sanamu. Mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sanamu ikatiwa pumzi ya kunena. Unafahamu fedha, unafahamu utajiri, unafahamu sanamu. Mtu aliye na fedha ana sauti ya kunena. Hata mtu anapokuwa na nguvu ya sauti ya kunena, sio nguvu, sio uwezo wa kuongea kinywa. Anakuwa na nguvu kwa sababu ana fedha. Fedha inampa mtu uwezo wa kusema, uwezo wa kuongea, uwezo wa kunena, uwezo wa kufanya maamuzi. Fedha. Fedha ina pumzi ya kunena. Hata katika familia. Familia inaweza kuwa na watoto wanne, watano. Mdogo akawa na fedha kuliko wakubwa. Sauti itakayosikika katika familia hiyo ni ya mdogo. Sio kwa sababu ana akili sana, ni kwa sababu ana fedha. Fedha ndio inayonena. Hata leo kuna mataifa yanayozungumza, yanaheshimiwa, yakitoa sauti, mataifa mengine yote yanakubali. Kwa nini? Ni kwa sababu ana akili kuliko wengine, ni kwa sababu wana fedha. Wana fedha, wana sanamu ya kuabudiwa, sanamu. Hata watu watakunyenyekea, unafikiri wanakunyenyekea wewe, wananyenyekea sanamu ulionayo. Fedha ulionayo ndio inayonyenyekewa. Hata mtoto mdogo utapewa shikamoo. Sio shikamoo ni ya kwako, hiyo shikamoo inakuja kwa sababu ya sanamu ulionayo, fedha ulionayo, hazina ulionayo. Kapewa pumzi ya kunena hiyo sanamu. Biblia inatuambia katika unabii wa Danieli, ataongoza nchi kwa fedha, kwa dhahabu. Mstari wa 16, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Unaona mstari wa 17 anasema mtu kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa. Chapa gani? Yaani jina la mnyama au hesabu. Hiyo chapa kwa namna nyingine inaitwa ni jina la mnyama. Kwa namna nyingine inaitwa hesabu ya mnyama. Mstari wa 16 unasema wadogo kwa wakubwa na matajiri na maskini wawe huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba awaye yote asiweze kununua wala kuuza mpaka awe na chapa, chapa ya mnyama au jina lake au hesabu yake.
Unapozungumza habari ya chapa, una maana jina, una maana hesabu yake, una maana sanamu. Ni hesabu ya sanamu, jina la mnyama, sanamu ya, kuna hapa kuna sanamu ya mnyama, kuna jina la mnyama, kuna hesabu ya mnyama, kuna chapa ya mnyama. Vinazungumza vyote hivi ni fedha, ni utajiri utakaoongoza nchi na watu watamkubali ili kufanikisha mambo yao. Ndugu yangu, leo watu wanapoteza imani kwa sababu ya fedha, wanapoteza imani kwa sababu ya uchumi, wanageuza imani, wanabadilisha imani, wanakengeuka katika imani, wanabadilisha hata mahubiri kwa sababu tu ya fedha. Je, wakati huo itakuwaje? Wakati huo itakuwaje ambapo atawazuilia wale ambao hawawezi kumtii? Watazuiliwa njia za uchumi, wasiweze kununua, wasiweze kuuza, maana fedha yote iko mikononi mwake. Na Daniel anasema watakaomtii atawaongezea kipato, maana uchumi wa dunia utakuwa mikononi mwake. Ndiyo maandiko yanavyotuambia kuhusu mnyama. Hapa tumeona wanyama wawili. Mnyama wa kwanza ni ufalme, mnyama wa pili ni mpinga Kristo atakayeongoza huo ufalme, na atafanya mambo yote ili kufanikisha ufalme, ili kufanikisha mnyama wa kwanza, kumtengenezea sanamu, kuhamasisha watu wamwabudu, na sanamu inene iwe na nguvu kubwa. Mstari wa 18. Sikiliza maneno ya mstari wa 18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, hesabu ya mnyama au chapa ya mnyama au jina la mnyama, maana ni hesabu ya kibinadamu. Anayeweza kuitambua ni mwenye akili. Katika Biblia ujinga hauwezi kutupeleka mbali. Tunahitaji kupewa akili za kimungu, kuyajua mambo ya Mungu. Roho wa Mungu pamoja na akili vinafanya kazi, maana akili zetu zinatakaswa na Mungu. Roho Mtakatifu pia hawezi kufanya kazi na watu wajinga wasiotumia akili zao vizuri. Hapa ndipo penye hekima. Mwenye akili anaweza kutambua mambo haya, kwa sababu hesabu hiyo au jina hilo au chapa hiyo ni ya kibinadamu tu, na hesabu yenyewe ni 666. Aliye na akili anatambua. Una akili gani ya kutambua mambo haya? Ukiangalia kwenye rejea ya Biblia yako, kama Biblia yako inaonyesha rejea, basi utakuwa umebahatika. Inakupeleka angalia Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa 14. Ni Biblia inakuonyesha, kwa sababu hata Biblia nyingine zimekuwa na dosari, haziwezi kuonyesha vizuri, lakini Biblia nyingi itakuonyesha kwamba huo mstari wa 18 unakupeleka ukasome Wafalme wa Kwanza 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Ile mstari inasemaje? Inasema hivi, 10:14. Basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndio talanta 666. Leo tungeweza kusema tani za dhahabu. Huku kipimo cha kwanza walisema talanta, leo tungesema tani. Tani za dhahabu zilizomfikia Sulemani kwa mwaka moja zilikuwa ni tani 666. Utajiri wake. Na Ufunuo anasema aliye na akili anaweza kutambua hii hesabu inayoisema hapa, maana ni hesabu inayomhusu mwanadamu ambayo ni 666. Anamaanisha nini? Hiyo 666 ni utajiri, inaelezea utajiri wa Mfalme Sulemani aliyekuwa tajiri mno, na Biblia inasema hakuwepo tajiri mwingine zaidi ya Sulemani.
Sura ile ukiendelea kusoma mistari inayoendelea inaeleza utajiri wake ulivyokuwa mkubwa. Katika Wafalme wa Kwanza 10 ukiendelea kusoma mpaka mwisho utaona utajiri wake unavyoelezwa. Ni hesabu ya kawaida tu. 666 inaeleza utajiri wa Sulemani aliyepata talanta 666 kwa mwaka. Hii ndiyo sanamu, hii ndiyo chapa ya mnyama, ndiyo jina lake litakalomuinua, litakalomtukuza, watu wamsujudie. Ni hilo ndiyo jina lake, ndiyo chapa yake, ndiyo hesabu yake. Mwenye akili anaweza kuitambua. Leo watu wanafundisha, oh, tutakuwa mstari, watu watakuwa wanachoma chuma cha muhuri kwenye moto, wanakubandika kwenye uso, wanakubandika kwenye mkono kama tunavyobandika ng'ombe kwenye minada. Alafu watu wanatishika, wanatetemeka, oh, utachomwa na vyuma vya moto vilivyoandikwa 66. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Tuielewe lugha ya Biblia. Kumbe huyu mnyama nguvu yake na mnyama wa pili atakavyoongoza ufalme wake na kupigana vita na watakatifu na mataifa yote kuunga mkono, ni kwa sababu atakuwa na jina kubwa, atakuwa na sanamu iliyotukuka ambayo ni fedha, ambayo ni utajiri, watu wote watamsujudia na atawaongezea watu nguvu. Kanisa litakataa, itasababisha mateso kwa kanisa. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Danieli na Ufunuo, mateso ya Wakristo yatasababishwa na nini? Yatasababishwa na Wakristo wenyewe, kwa sababu ya imani yao. Hawatakubali, hawatamkubali huyu mtu huyu, watamkataa kata kata. Kule kumkataa ndio kutawasababishia mateso. Hata akuja tu aanze kuwatesa, pana. Watamkataa, watasema wewe si Mungu, wewe hatuwezi kukuabudu, wewe ni mwongo. Wataishika imani ya Yesu Kristo. Hiyo itawasababishia wachukiwe na dunia yote, wateswe, wadhulumiwe haki zao. Hiyo ndio inayoitwa vita vya watakatifu. Vita. Tutakaposoma sura nyingine mbele tutaangalia manabii Danieli na Ufunuo hawazungumzi habari ya dhiki. Hawazungumzi habari ya dhiki. Danieli alipozungumza habari ya mpinga Kristo hajazungumza habari ya dhiki. Amezungumza habari ya vita, kwamba ataleta vita. Ukisoma kitabu cha Ufunuo hakizungumzi habari ya dhiki, kinazungumza habari ya vita. Dhiki, aliyetamka dhiki ni Yesu Kristo katika Injili. Naye alikuwa hatabiri, alikuwa anatufafanulia unabii wa Danieli. Ndiye anasema siku hizo kutakuwa na dhiki. Danieli katika sura 12 aliongeza akasema kutakuwa na taabu. Yesu katika kufafanua ile taabu akasema itakuwa ni dhiki. Lakini Ufunuo anaielezea vita vya watakatifu. Sasa watu kwa kutokuelewa wanasema kutakuwa na dhiki, alafu kutakuwa na vita. Ukiwaambia tutapita katika dhiki kama watakatifu, wanakataa, wasema haiwezekani tupite kwenye dhiki, haiwezekani. Je, kuhusu ila tutapita kwenye vita. Wanaikataa dhiki, wanaikubali vita. Ndio utaona ujinga uliomo ndani ya watu kuhusu neno la Mungu. Vita vinavyosemwa, vita kuu ya mwisho, ndio dhiki kuu. Biblia inapozungumza habari ya dhiki kuu, maana yake vita kuu. Na nikikwambia nipe maandiko katika Biblia toka Danieli na Ufunuo, unieleze, unionyeshe maandiko yanayohusu dhiki na vita, utaona maandiko yote yanazungumzia habari ya vita. Yesu ndiye alitufafanulia kwamba vita inayosemwa itakuwa ni dhiki ambayo haijawahi kutokea. Lakini Ufunuo atatuambia habari ya vita. Tutakapofika sura ya 16 inazungumza habari ya vita vya Harmagedon.
Vita vya Armageddon ni nini? Ni vita vya dunia, vita ambavyo vinalihusu kanisa na mpinga Kristo na majeshi yake. Kanisa inapita kwenye vita. Sasa watu wanakimbia dhiki, wanasema haiwezekani, haiwezekani, ila vita tutapigana. Utapiganaje vita wewe? Oh, shetani atatufundisha, Yesu atatufundisha, tutapewa silaha na yeye ataongoza vita. Yesu apigani vita vya mwili. Yesu wapi akapigana na wanadamu vita na mabomu? Je, tunamjua Yesu tunayemtumikia? Tunamuelewa? Vita vyetu sio katika nyama na mwili, vita vyetu ni katika ulimwengu wa kiroho. Tunapigana, tunavunja, na silaha zetu zina nguvu na uwezo. Tunaangusha ngome, tunaangusha fikra zimtii Kristo, na imani yetu ikisimama, hatutapigana kwa upanga. Tumesoma ile mstari wa 10, apiganaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Subira ya watakatifu ndipo itakapoonekana kwa wale wanaomtetea Mungu mpaka mwisho wao. Sanamu ni nini? Oh, sanamu itakuwa itakalishwa, si watu sanamu ni fedha, sanamu ni utajiri, sanamu ni jina la mnyama, ni chapa ya mnyama, ni hesabu ya mnyama, ni 666, ni uwakilishi wa utajiri utakaoendesha nchi, maana atamiliki. Tumesoma sura ya 17 ile mstari wa 10 na ngapi? 17, Ufunuo tumeangalia 17. Ukisoma ule mstari wa 12 amesema zile pembe ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kuna falme kubwa zenye nguvu duniani 10 zitakazojitolea mamlaka yao kwamba tunakupa wewe, tunakuachia utawale kwa niaba yetu. Kwa hiyo hii kuachiliwa kutamfanya huyu mpinga Kristo apate nguvu ya kutawala dunia na mali na hazina zote atazimiliki. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Danieli, wala sio mambo ya kubuni, hapana. Ukisoma Danieli sura ya 11, sura ya 11, nikusomee mambo machache. Mstari wa 43 unasema, lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Unaona, atakuwa na nguvu kubwa. Ukisoma mstari wa 39 sura hiyo anasema, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Unaona sura hiyo hiyo ya 11 na kuonyesha tu kwa haraka, nikisoma mstari ule wa 24, wakati wa amani atapangia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, naam atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamuliwa. Unaona nguvu yake itakavyokuwa. Unaona nguvu yake itakavyokuwa. Ukisoma mstari mwingine, nisome mstari gani katika sura hii? Najaribu kukupa dokezo. Mstari wa 13 au 12 inazungumzia 13 unasema, kwa maana mfalme wa kaskazini atarudi, naye atapanga jeshi kubwa kuliko lile la kwanza, naye hakika atakuja Mwisho wa zamani zile, yaani baada ya miaka kadha wa kadha, yaani tangu alipoangushwa, atakapoangushwa ufalme wake na Yesu Kristo jiwe lile kupiga sanamu yake, itapita miaka mingi, miaka kadha wa kadha, baadaye atakuja tena. Unaona, baada ya miaka kadha wa kadha, pamoja na jeshi kubwa na mali nyingi, atakuja sasa mara ya pili akiwa na jeshi kubwa, kwa sababu ataungwa mkono na dunia yote, alafu na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza mpaka hapo sura ya 13 kuelezea habari ya mnyama, lakini haijaisha. Ni kuna mambo ambayo nitaendeleza somo hili ili kulikamilisha. Mungu akinisaidia, Jumapili ijayo tena nitaendeleza nilikamilishe. Nimemaliza sura 13, lakini kuna vitu ambavyo bado nitaendelea kuvijaza ili ujue juu ya mpinga Kristo. Usidanganyike. Mpinga Kristo, jeshi kubwa, dhiki, vita vitakuja kwa ajili ya kanisa. Watu wanakwepa, wanasema tutaondoka mapema, hatutaona hayo. Hayo hata wanahubiri Injili wanasema msipomwamini Yesu mtakutana na mpinga Kristo, mtakutana na dhiki. Ni Injili iliyokufa hiyo. Dhiki na mpinga Kristo haviji kwa ajili ya watu wasiookoka, ni pepeto la watu wa imani kupima imani ya Ukristo kabla mwisho wa dunia hujafika, kabla Yesu Kristo hajawatwaa. Unawatishia watu wasiomjua Mungu na dhiki. Hii ni vita vya kiroho. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa leo niishie hapo katika sura ya 13. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena kwa neema ya Mungu kukamilisha somo hili tutakapokutana Jumapili ijayo. Nikualike tena kwamba mwezi huu ni wa 10, mwezi wa 12 tarehe 27 na tarehe 28, tarehe 27 ya mwezi wa 12 na tarehe 28, siku mbili, itakuwa Jumamosi na Jumapili. Tutakuwa na retreat, tutakuwa na siku mbili za mapumziko, tatu za mapumziko kwa kufika itakuwa ni 26 Ijumaa pale Morogoro. Kuna watu wanaandaa, siwezi kutangaza tutakuwa ni eneo gani, lakini tutatangaza baadaye eneo litakapokuwa limekamilika. Wanakukutana wanafamilia wote waliomo ndani ya masomo haya, ndani ya grupu letu familia la Mwalusambo International Ministry. Wameomba, watu wamependekeza kwamba ni vizuri tuwe na siku za kukutana pamoja, kuomba pamoja, kujifunza pamoja, kuuliza maswali pamoja, ana kwa ana, sio mtandaoni tena. Tutakutana pale Morogoro. Unaombwa kujiandikisha, ili ushiriki. Zitakuwa ni siku za kipekee ambazo tunatazamia Mungu atafanya mambo makubwa ya kuonana ana kwa ana na watumishi wa Mungu wanaompenda Mungu na kujifunza. Tutaomba pamoja na kujifunza neno la Mungu na kujibu maswali kwa pamoja, na Mungu atakubariki. Karibu ujiandikishe. Namba sasa ya mawasiliano kwa ajili ya hili pia nakupa namba ambayo ni 0769 00 73 28. Atakupa maelekezo yote juu ya tukio hilo. Na namba yangu mimi ni 0754 04 15 99. Mungu akubariki sana. Amen.